Nchini Tanzania, kifo cha malkia wa Uingereza kimeendelea kujadiliwa huku rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan akiungana na viongozi wengine duniani waliotuma salamu zao za rambirambi kuomboleza. George Njogopa na taarifa zaidi.
Katika majengo ya ubalozi wa Uingereza aliyoko katikati ya jiji la Dar es Salaam, bendera zilikuwa zikipepea nusu mlingoti, ishara ya kuomboleza kifo cha Malkia Elizabeth. Kwa upande wa serikali ya Tanzania, Rais Samia Suluhu katika ujumbe wake aliotoa kwa njia ya mtandao wake wa Twitter amesema ameshutushwa na kifo hicho. Ameeleza, na hapa namnukuu, kwa niaba ya Watanzania wote natuma salamu za pole kwa familia ya kifalme na raia wote wa Uingereza. Malkia atakumbukwa duniani kote kama nguzo ya amani, umoja na utulivu. Mwisho wa kumnukuu. Malkia Elizabeth amekuwa akielezwa kwa namna yake na wengi wanamkumbuka namna alivyojaribu kuwa karibu na watu wa kada mbalimbali. Baadhi ya wananchi waliozungumza wanasema kifo chake kinakumbusha mengi, hasa kunapozungumzwa uhusiano kati ya Tanzania na Uingereza.
Mimi nikiwa kama mmoja wa Tanzania ambayo nimebahatika kuishi nchini Uingereza kimasomo na nimejaribu kufika sehemu tofauti tofauti nchini Uingereza. Kiukweli kujaribu kuangalia ninavyofahamu utaratibu wa Uingereza, ni msiba mkubwa kwao na
Sisi kama Watanzania tuko pamoja kabisa na wananchi wenzetu wa Jumuiya ya Madola, mataifa ambayo yalitawaliwa na Uingereza. Kwa dhati kabisa tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Malkia wa Uingereza, bibi yetu. Hivyo tuko sambamba, tuko pamoja kwa ukaribu kabisa, kwa majonzi tutaendelea kumkumbuka Malkia Elizabeth.
Tanzania ikiwa mwanachama wa Jumuiya ya Madola imetuma salamu pia kwa kanda hiyo, na Wizara ya Mambo ya Nje katika ujumbe wake wa Twitter imeeleza namna ilivyoguswa na kifo hicho. Kwa sasa jumuiya hiyo ya madola itaongozwa na Mfalme Charles wa Tatu ambaye Novemba 2011 alifanya ziara ya kiserikali nchini Tanzania. Mhadhiri wa chuo cha diplomasia Innocent Shaw anaamini kwamba pamoja na kuondoka kwa Malkia Elizabeth, bado jumuiya hiyo itaendelea kuwa imara.
Kwa hiyo ushawishi utaendelea kuwepo kwa sababu Uingereza ni nchi tajiri na kama nilivyosema ina ushawishi mkubwa sana, na unakumbuka hata kipindi ambapo Mwalimu Julius Nyerere alimpokea Queen Elizabeth hapa Tanzania 1979, ambapo Queen alitembelea Zanzibar, Dar es Salaam, Kilimanjaro na Arusha.
Kwa hivi sasa baadhi ya vituo vya televisheni pamoja na video zimekuwa zikionyesha mara kwa mara picha za baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere akiwa ameambatana na Malkia Elizabeth wakati wawili hao walipokutana London mwanzoni mwa miaka 1960. Mwalimu Nyerere alikuwa katika ziara ya kiserikali na kushiriki karamu iliyoandaliwa na Malkia. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.